Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwamba umefuatilia ubalozi na maiti ipo hospitali ya polisi.
Okay, maiti iko katika hospitali ya polisi.
Ndio. Kwa hiyo hapa tustahimili wamalizie taratibu zao, alafu kutokana na ruhusa tuliyotoa ziko huko, basi wataweza kuendelea na taratibu za mazishi na watatujulisha ripoti gani au chanzo gani cha kifo, kwa sababu mpaka sasa hakuna ambaye aliyejua sababu ya kifo ni nini, kutokana kimekuwa ni kifo cha utatanishi.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu huko nje anasema lake, lakini wao wenyewe ripoti kamili wataipata watu wa ubalozi.
Okay. Kwa hiyo sasa wameshafanya uchunguzi au baada ya hapo ndo wataanza uchunguzi na baadaye watawapa ripoti afu mtatoa idhini ya kwenda kuzika?
Hizi ni tushatoa sisi azikwe hata kama ni leo, maanake sisi tunachohitaji mwili wa ndugu yetu ustiriwe, na mtu kokote anapozikwa, maanake kwa Mungu ndo hapo hapo anapoelekea.
Mm.
Kwa hiyo sasa wao waliharakize hilo, kwa sababu uchunguzi kwa muda siku 7-8 ni muda mwingi sana kwenye swala la uchunguzi wa maiti,
Mm. Ndio.
ya hasa maiti hiyo ambayo ilikuwa imeshakaa kabla ya kuwekwa kwenye mortuary.
Mm.
Yeah.
Ye marehemu babake mzazi yupo ambaye ni baba yenu na mama yenu?
Baba yetu yupo na tuko naye muda huu tu mchache. Mimi nimeondoka kwa niko zangu Wizara ya Mambo ya Nje hapa kwa kuendeleza na hizi process.
Okay, mnakaa Zanzibar sehemu gani? Nataka ni mtafanya lini dua? Nataka na mimi nina nini nijumuike kwenye dua.
Dua kufanya kwetu dua ni kupata ripoti, anazikwa leo saa 10.
Mm.
Sasa ni dua hapo itaamulika kama ni kesho, lakini sisi once tunapopata mrejesho kutoka kwao, maana tutachukua muda wa, inawezekana ni siku hiyo hiyo tukafanya dua ama ni siku ya pili yake.
Mm.
Kwa hiyo mrejesho zaidi nitakupa pale ambapo tutakapopata ripoti kwamba kesho anazikwa, baada ya kuwa Global imeshapaza sauti.
Mm.
Bila shaka ili jambo litafanyika kwa haraka, kwa sababu imekuwa manake ni usumbufu mkubwa mno, kila mtu anamtupia mpira mwenziwe, mpigie huyu. Mimi nina namba mpaka namba 8 sasa hivi za ubalozi, mpaka za walinzi wa ubalozi.
Mm. Lakini mzee, lakini Bi Fatma katukakupa ushirikiano mzuri.
Kwa maana hii ni changamoto.
Balozi Bi Fatma.
Bi Fatma amenipa ushirikiano mzuri, badala ya kuwa tayari nimesha panic na nikamwambia Bi Fatma, una ushirikiano gani kwa Watanzania?
Eh. Mm.
Hebu niambie Watanzania wanawasaidia nini?
Mm.
Baada ya kuona meseji yangu hiyo ndo akaweza kunijibu, lakini kiukweli mwanzo hakuwa ni mwenye kupokea simu, hakuwa mwenye kujibu message, hakuwa mwenye, na nimemtumia voice nikamueleza situation iliyonikuta.
Mm.
Kwa baada ya kumwambia hivyo, una msaada gani kwa Tanzania, ndio akaanza kureply. Sasa hivi tunaenda vizuri, amenionyesha ushirikiano. Kwa hiyo manake wajitahidi uongozi wa ubalozi, kwa sababu Watanzania wapo wengi zaidi ya 3,000 na wao ndo wasimamizi wakubwa. Kwa isiwe tofauti na balozi za wenzetu. Ukikimbilia ubalozi wa wenzetu, mtu unashikwa na unapendwa na unapokelewa. Lakini kwa namna hii ya service, Mtanzania akienda ubalozini na mabegi nadhani atafurushwa. Kutokana mimi ndo huku niko Tanzania nimeona hii customer care ilivyokuwa.
Mm.
Yaani customer care ambayo ni very bad.
Okay.
Yeah.
Na labda pengine ulijaribu kuomba ubalozi wangefika kwenye ile nyumba waliokuwa wanaishi marehemu, wakajaribu kutazama kuona labda wataweza kupata hizo bataka za huyo marehemu ili waweze kumpata bosi wake.
Kwa hilo sijajaribu kwa sababu kubwa lilikuwa limeanza kushindikana.
Mm. Mm.
Hili manake ningekuwa manake ni swala jingine kabisa la kuwapa uzito. Kwa hiyo nimeona kwanza likamilike hili kubwa la kumstiri marehemu.
Mm.
Baada ya kukamilika hili kubwa la kusha kumstiri, masuala mengine sasa tuendelee kushirikiana na ubalozi waweze kutusaidia, ikiwa hili ambalo limeweza kufanikiwa. Lakini nilishangazwa sana kwamba Ijumaa na Jumamosi hakuna kazi.
Ya,
Kwa familia imekaa inasubiri hakuna kazi.
Oman wa Alhamis wanafanya kazi mwisho saa 12. Mi bahati nzuri nilifanikiwa kwenda, na Ijumaa na Jumamosi wao ndio inakuwa kama Jumamosi na Jumapili yetu ya huku Tanzania. Alafu siku ya Jumapili wao ndio inakuwa kama sisi huku kwetu Jumatatu, ndio inakuwa ndo mwanzo wa wiki.
Lakini sasa
Kwa hiyo Jumamosi na Ijumaa na Jumamosi wanakuwa wako off.
ubalozi ni privilege area Ambayo ubalozi unatakiwa 24 hours, kwa sababu anything happen katika nchi ubalozi umefungwa kweli. Yaani mimi nimesomea masuala kama hayo ya international relation.
Mm.
Ubalozi haufungwi, bali baadhi ya watu wanapewa exception ya kwenda kukaa na kupumzika, lakini ubalozi haufungwi. Anytime balozi anatakiwa iwe wazi. Kwa ikiwa tayari member unampa jibu Mtanzania ambaye kafika na tatizo leo, hatufanyi kazi mpaka kesho kutwa, anything happen, yule ametokewa na tatizo akimbilie wapi?
Mm.
Katokewa na tatizo, tuseme dada ametokewa na tatizo siku ya Ijumaa, ubalozi umefungwa Ijumaa na Jumamosi, akimbilie wapi? Watu watakufa Tanzania, na sio lengo la kumpeleka mwakilishi kule kwa ajili ya Watanzania.
Mm.
Maana lengo sio kumpeleka mtu akaishi vizuri, no, lengo maanake ni kuwatetea Watanzania na ndugu zetu wanaenda kujipatia riski wingi. Leo limetokezea kwa ndugu yangu, lakini natetea hili, napaza sauti kwa ndugu wa wenzangu wapo kule, Watanzania wengi sana.
Ndio.
Yeah.
Na hizo message ambazo alikuwa akilalamika namna alivyokuwa akinyanyasika kwa bosi wake unazo?
Message ambazo mimi nilizokuwa nazo alizokuwa akilalamika, tukiacha kuondoka kwa huyo bosi wake, kwa sababu huyo ambaye alikuwa kichati naye amejuana badala ya kukimbia kwa bosi wake.
Mm.
Kwa hiyo alizokuwa analalamika na mateso aliyokuwa akiyapata kwa huyu ambaye baba aliamua mwanzo kwa nia yake kumsitiri katika nyumba yake, ambao kila mmoja anazungumza lake, wengine anazungumza ni mwanamume wake.
Mm.
Kwa mimi na wewe I don't know, kwa sababu hatujui kilichokuwemo ndani, hatujui vipi walivyokuwa wanaishi, sisi tuna assume.
Mm.
Lakini kwa mujibu baba aliamua kama ni kumsaidia, lakini kumsaidia kwake kukawa kuna manyanyaso pia.
Yeah. Yeah.
Na kwa taarifa, manake huyu baba ambaye aliyofariki aliwahi kutiwa ndani kwa sababu aliwahi kuishi na mtu akampiga mpaka ICU. Kwa manake ni mtu ambaye ni mwanajeshi mstaafu
Mm. Nimepata na hizo taarifa kwamba alishai kumpigiaga mtu mpaka akawa amelazwa ICU, hizo nimezipata.
na ni mwanajeshi mstaafu, kwa kupiga ni kazi yake. Kwa uongozi wa Oman na kushirikiana na ubalozi wa Tanzania waweze kuchunguza na kupata ripoti za kina kabisa, wasije wakaleta ripoti ambazo ziko vice versa ni kwa lengo la kumtetea Muoman.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tupate ripoti, baadaye anayehukumu ni Mungu, lakini tukishapata ripoti tunajua ndugu yetu amekufa kwa hichi na hichi ambacho alichokufa nacho, iwe alert kwa Watanzania wengine na iwe ni funzo kwa Watanzania wengine.
Okay. Kwenye hiyo nyumba Oman yuko nani ambaye atawawakilisha nyie familia? Ambaye ndugu yenu hasa anaweza akawawakilisha nyie familia kwenye uchunguzi, labda na pengine kama watafanikiwa kufika kwenye ile nyumba. Nyumba nyingi za Omani zina kamera nyingi sana.
Yeah.
Mm.
Kwa sisi Tanzania ndugu zetu ni ubalozi, maanake tunao ndugu zetu baadhi yao ambao wanafanya kazi kule, lakini mtu ukifanya kazi ni sawa sawa na kuwa umeolewa, maanake hutokuwa na uhuru wa kiasi hicho kutoka kwa bosi wako. Kwa hiyo sisi cha kutusaidia ni ubalozi, walisimamie ni kama ndugu yao Mtanzania, na tupate ripoti kamili ya uchunguzi.
Mm.
Sisi wenyewe tukishaupata ripoti kamili, wapi kazikwa, kodi gani, tumepata uwezo, tutaenda kulizuru kaburi. Hatujapata uwezo, lakini tayari watoto wapo watakuja kutaka kwenda kutembelea kaburi la mama yao wakiwa wakubwa. So baadhi ya watoto wake nawalea mimi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo watapata kwenda kujua kaburi la mama yao liko wapi na kodi namba ngapi. Kwa hiyo ubalozi ulichukulie kama, usichukulie kama ni fanya kazi, tuwachukulie kwamba huu ni raia wetu, ni damu yetu, ni ndugu yetu.
Ndio. Na mpaka sasa hivi ndio umesema bado hamjafahamu watazika lini kwa sababu uchunguzi bado hujakamilika.
Ndio.
Okay. Mara mwisho marehemu uliwasiliana naye lini?
Mara ya mwisho marehemu mimi niliwasiliana naye 2024 Juni. Tangia marehemu mama yangu hajafariki, nilikuwa nawasiliana naye kwa ajili ya kuweza kujua taarifa za mama na kama ana uwezo wa kuweza kusaidia gharama za matibabu aweze kumsaidia.
2024 Juni. Mm.
Na mpaka marehemu mama alipofariki, nilipoona kwamba hajachukua jitihada yoyote ya kuja huku, kwa kweli ikawa hata mimi moyo nimevunjika moyo, sijataka tena naye kuwasiliana naye kwa sababu mzazi ni mzazi, mzazi anauma. Lakini kumbe sijajua mwenzangu anapitia situation gani kule. Anataka kuja lakini hana pasipoti, akitoka manake kakamatwa kuwekwa ndani. Kwa mimi sijajua situation, na yeye hajataka kuweka wazi situation ambayo anayopitia, magumu ambayo anayoyapitia.
Okay. Marehemu anaitwa nani?
Yeah.
Anaitwa Aisha?
Asha Makame Ali.
Asha Makame Ali. Na wewe unaitwa?
Rajab Makame Ali.
Rajab Makame Ali. Marehemu amefariki ana umri gani?
Marehemu amefariki kwa sababu yeye kazaliwa 92, mimi nimezaliwa 94. Kwa mimi na miaka 30, yeye takriban sasa hivi ana miaka 33 hivi na mbili.
92. Okay. Sawa, nakupa nafasi ya kuongea na Watanzania kuhusiana na msiba huu, maana huu msiba sio wa kwenu peke yenu. Ndio maana nilitaka kufahamu ratiba vizuri ili niweze kushiriki sisi Mapito kupitia Global TV tuweze kushiriki hiyo dua.
Ndio.
Lakini unaweza ukaongea Watanzania wapate kukusikia, na labda kama kuna sehemu yako mwenyewe umepanga kupaza sauti ili sauti ipate kusikika kwa haraka na jambo liweze kufika kwa haraka. Kwa sasa mpaka sasa hivi marehemu toka amefariki inawezekana akawa na siku 10, ndio eh?
Ya, inafika kwa sababu siku ambazo walizokwenda kuchukuliwa tayari miili imeshabadilika. Kwa hiyo siku ambazo walizofariki zinakadiriwa ni siku 4 kabla ya Ijumaa. Kwa ikiwa ni siku 4 kabla ya Ijumaa, ukihesabu kutoka Ijumaa mpaka leo takriban siku 9 mpaka 10.
Okay. Okay. Na hana jeraha lolote.
Hilo ndo tunalitaka, manake kukiwa kuna mtu kukiwa kuna uchunguzi, manake usende kuchunguzwa wa kithiori, tuambiwe, na nimetuma namba ya moja katika jamaa yetu kule ashirikishwe katika uchunguzi wa hiyo maiti na atupe ripoti kwamba tumemkuta na jeraha hili. Yeah.
Sawa, nakupa nafasi ya kupaza sauti kupitia Global TV, na hiki ndiko kipande ambacho tutaenda kukiposti katika Instagram yetu ya Global TV ambayo inaangaliwa na watu zaidi ya milioni 2. Karibu sana.
Sawa, asante sana, asante sana. Mimi sauti yangu naipaza kwa pande mbili. Pande ya kwanza manake kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pande ya pili kupitia Watanzania. Kwa upande wa serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ufanye immunity, ipunguze, yani ufanye mipaka ya hawa mabalozi wasiwekewe miaka 4 totally. Tunaweza tukapoteza Watanzania wengi, tunaweza tukapoteza nguvu kazi za taifa na nchi yetu, manake inaweza ikaingia katika sura mbaya pale ambapo Watanzania wanapofikwa na matatizo. Kwa hiyo tuweke immunity ya hawa mabalozi baada ya miaka 4 tukawawekea kwa kuangalia mwaka mmoja, vipi utendaji wao wa kazi ukoje, utendaji wao wa kazi kaperform vipi, kasaidia Watanzania vipi. Lakini miaka 4 tayari umeshaumiza Watanzania wengi. Kwa hiyo hilo kwa upande wa serikali ningeliomba tulisimamie hilo, na vile vile tuwaongezee ubalozi vitendea kazi na nguvu za kifedha kwa kuweza kufuatilia haya mambo. Sasa sometimes unaweza tukailaumu balozi, lakini kumbe ukaona tayari changamoto ya kifedha ngumu, changamoto ya kimtaji ya kushughulikia hayo mambo, kufika area, kuwa na watu wao wawakilishi katika kila sehemu, ikawa ni ngumu, kuajiri watu wengi ikawa ni ngumu. Kwa hiyo serikali iliangalie hilo kwa upande wa balozi, kwa sababu ile ndio inawakilisha nchi nzima, na mtu ajue akienda ubalozini maanake kenda mikono salama. Kisheria balozi haitakiwi hata kushtakiwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatakiwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itupie jicho sana sehemu ya ubalozi. Kuna shida nyingi sana, hususa ubalozi huo wa Oman. Na kwa upande wa wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, ningeliwasihi kwamba wewe ni Mtanzania, lakini huku nyumbani umeacha familia. Jaribu uwe na contact na mawasiliano mazuri na familia yako katika kila hatua. Familia ni familia, ni tofauti na mtu ambaye uliojuana naye tu. Ukiwa una mawasiliano mazuri na familia yako, hata mtu mmoja, basi tutajua sisi ripoti zako zote tuzipatie sehemu fulani.
Lakini unapoondoka ukafika huko ukawa wewe umepata marafiki wapya, hujali familia yako, yanayotokezea maana yake yanakuwa ni kama haya mpaka wiki, yani inafika siku ya 7, siku ya 8, watu taarifa maanake kwenye magrupu ya maagenti hakuna hata mmoja mwenye taarifa. Kwa hiyo maanake hili kwa Tanzania tujitahidini, tujikaribisheni kwamba tunapokuwepo nchi za watu tufate kile kilichotuendea, na ikiwa umeona hiki nilichokiendea mimi kinanisumbua, wasiliana na ajenti wako ili aweze kukusaidia. Ukiona ajenti ana changamoto, fanya taratibu za kufika ubalozini, lakini hapo kwenye ubalozi ndio kuna changamoto, unaweza ukaenda na mabegi ukarejeshwa nayo. Kwa mimi naloliomba Tanzania, tujitahidini, taarifa zetu ziwe wazi. Hakuna nchi nzuri ya kuishi kwa amani ukiwa na vibali kama ni Oman. Ukiwa na vibali vyako, sheria zako, kila kitu, basi wewe unaishi bila ya tatizo lolote. Lakini ikiwa tayari wewe unaishi kwa mashaka, ni hatari na yanayotokezea manake ni kama hayo. Kwa mimi nawasihi wa Tanzania tuwe ni watu wenye kutoa taarifa, tuwe ni watu wa kuwasiliana na familia kwa kila hatua, ili familia iweze kupaza sauti na kukusaidia. Hili limetokezea kwa ndugu yetu, lakini nawasihi wa Tanzania, manake iwe ni funzo kwa Watanzania wengine tunapokuwa nchi za wenzetu. Don't believe anybody, nenda kilichokuendea, usifate magrupu yoyote, usifanye chochote ambacho kitakachokwenda against na kazi yako, ili baadaye litakapotokezea uweze kusaidiwa kwa urahisi zaidi. Nadhani kwa hayo mafupi, nisiwe ni mwongeaji sana.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.